Ya, ni siku nyingine pendwa sana ambayo naenda kukutanana na mimi kijana wako pendwa sana, kijana wako mtulivu sana. Sinaga mambo mengi ila uwaga na maneno mengi, na maneno yote mengi hayo yanasababishwa na matukio ya hapa na pale ya maisha ambayo tunaenda kukutana nayo. Majina naitwa Nicholas, wengi wao wanapenda kuniita mshamba wa lugha za kigeni, lakini mimi najiita Nicholas. Sawa? Lakini haraka haraka ukiachilia jina la Nicholas, mimi naitwa jina langu kamili ni Espoir. Sawa? Espoir. Na hipo siku nitakapokuja kuambia ni nguvu gani zinazopatikana kwenye jina la mwanadamu. Kuna nguvu fulani ambayo Mungu ameificha pale kwenye jina lako. Waafrika wengi sana muda wetu wa kufanikiwa ulikuwa umeshawadia. Tumeshafanikiwa wengi sana, lakini mafanikio hayo hayakutufikia sisi tulioyaomba. Kwa sababu gani? Uliomba Mungu aweze kukujalia uweze kupata nini 1 2 3, lakini ulimuomba ukiwa unaitwa jina la Oredi, lakini baada ya siku ukachange ukatoka Oredi ukaanza kuitwa Yusuf. Kwa hivyo aliyobarikiwa ni Oredi na wala sio Yusuf. Hebu angalia sana hilo. Mwenye D2 plus ndiye atakayeelewa hilo naloliongea. Hoya, siku ya leo naenda kukukaribisha kwenye mada yetu pendwa sana hii ambayo tunaenda kuzungumzia maisha ya bimdada Rechopia. Sawa? Tunaenda kuzungumzia maisha ya bimdada Rechopia. Rechopia ni bimdada ambaye sasa hivi jina lake limepanda kwenye headline, na kama ukiona jina lako hasa jina la mtu fulani limefika kwenye headline, ina maana kwamba huyo mtu fikiria vitu vitatu kuhusu yeye. Sawa? Kama sio mafanikio, huyo mtu anaenda kuingia kwenye hasara, na kama sio hasara, basi huyo mtu anaenda kukutanana na jambo fulani ambalo linaitwa jaribu au linaitwa matatizo au majanga ambayo ameyasababisha yeye. Hapajawahi kuwa mtu kwenye headline ambaye hajajitafutia sababu ya kupanda kwenye headline. Ni lazima uwe na tukio fulani litakalokusababisha dunia yote au jamii inayokuzunguka, ndugu, jamaa na marafiki na wengine wasiokujua waweze kujua kitu gani unaenda ukifanya au kitu gani unaenda kukiwakilisha kwao. Sawa? Siku ya leo kama nilivyokuambia, tunaenda kuzungumzia maisha ya dada Rechopia ambaye leo hii kuna skendo nyingi zimevuma sana kuhusiana na yeye. Lakini tunaanza na hii. Rechopia ni nani? Sawa? Jina Rechopia la bimdada huyu hapa, huyu bimdada jina lake Rechopia sio jina lake la kitovu. Sawa? Jina Rechopia ni jina ambalo limeweza kusababishwa na yeye kujiingiza kwenye masuala ya sanaa, akaja kujikuta sanaa ukienda na jina lako. Sisi Waafrika wengi tunaamini ya kwamba ukiwa msanii ni lazima utafute na jina la kutoka nalo. Ndio maana aliweza kutengeneza jina Rechopia, na ni kweli ni jina ambalo limemgharimu sana, kwa sababu hadi aweze kuja kutengeneza jina hilo aliweza kubadilisha na lifestyle yake, hata muonekano wake pia. Rechopia hakuwahi kuvaa nguo kama hizi ambazo anazozivaa baada ya kuanza kuitwa Rechopia. Twende kufahamu majina lake kamili, alizaliwa wapi, alizaliwa mwaka gani. Hiyo itakufurahisha sana kabla ya mengine yote. Okay, Rechopia jina lake kamili ambaye alipewa na baba na mama, jina lake kamili anaitwa Fatuma, ndo jina lake kamili. Ni bimdada ambaye alifanikiwa kuzaliwa kwenye nchi ya Tanzania kwenye mkoa wa Kigoma, wilaya ya Kasulu, tarafa ya Makere, kwenye kambi ya wakimbizi ya Nyarugusu. Ulikuwa mwaka gani, mwezi gani? Rechopia aliweza kuzaliwa ulikuwa mwaka 2001 tariki 2 mwezi wa kwanza. Sawa? Rechopia ndio wale ambao waliweza kuzaliwa kipindi cha mabaki ya sikukuu ya mwaka mpya. Na maana tukizingatia kwamba sikukuu ya mwaka mpya wage na sherehekewa tariki mosi mwezi wa kwanza. Sasa baada ya kusherehekewa, tunaelewa sisi wote masuala hayo ya Afrika huko, chakula cha mwaka mpya uwaga akiishi chote, ni lazima ukoko ubaki pale. Kwa wale ambao waliweza kuendekeza sana kuvaa wakasahau kula, uwaga wanakuja kula tariki 2 ya mwezi wa kwanza. Ndo kama hao waliwezaga kuja kukutanana na chakula kilichoweza kuandaliwa kwenye siku ya uzazi aloweza kuzaliwa Rechopia, ambaye leo hii anaenda kwa jina hilo la Rechopia, lakini jina lake kamili anaitwa Fatuma. Fatuma ni bimdada ambaye aliweza kuzaliwa kwenye kambi ya Nyarugusu kwenye zoni ya 3 kijiji cha K1, ambapo Fatuma aliweza kuzaliwa peke yake kwa jinsia ya kike. Ina maana kwamba kwenye mzao wa mama yake Fatuma, inasadikika ya kwamba wale watoto wanaojulikana kwenye mzao wa mama yake ya Fatuma aliweza kuzaa mtoto mmoja wa kike ambaye anaitwa Fatuma, na pakawa na mwanaume mwingine ambaye ni kakake na Rechopia. Mungu ameshamchukua na ameshatangulia mbele ya haki, ambaye alikuwa anaitwa Pablo. Pia Fatuma ambaye leo hii tunamuita Rechopia, sawa, ni mwanamke ambaye hakuweza kupata malezi sana ya baba yake, kutokana baba yake aliweza kumwacha bado akiwa Akiwa mdogo. Ina maana ya kwamba tukisema kumwacha si kana kwamba alisafiri, bali aliweza kutoweka dunia. Rechopia aliweza kuendelea kukua na malezi ya mama yake. Mama yake ya Rechopia ni mama ambaye aliweza kumpenda sana mwanae, na kumbuka kipindi hicho ambacho Rechopia bado mdogo, mama yake ya Rechopia aliweza kumpenda sana mama yake, mtoto wake Rechopia kama ninavyosema. Na kipindi hicho mama yake ya Rechopia alivyokuwa mdogo, mama yake ya Rechopia aliweza kupata nafasi ya kuwa kiongozi wa kijiji cha K1, ambapo Rechopia ni mtoto ambaye alikuwa mstaarabu sana tokea utotoni mwake. Aliweza kupendwa na majirani, aliweza kupendwa na ndugu jamaa kutokana na hali yake ya ustaarabu. Lakini baada ya muda Rechopia aliweza kuja kuzuzuka. Kisa nini? Muonekano wake. Ndipo tunaposema ya kwamba ukiamini ya kwamba muonekano wako hauna kasoro, basi kasoro yenyewe ni kule kuamini kitu ambacho hauna uhakika nacho. Rechopia bana ni mwanamke ambaye alianza kupenda umaarufu bado mdogo sana, sawa? Na umaarufu wake alianza kwenye hali ya mivalio. Rechopia alianza kuvalia vimini, ndipo akaingiza na suruali bila kujua ya kwamba suruali gani ya kike na suruali gani ya kiume. Yote Rechopia aliisukuma. Baada ya hapo Rechopia waliweza kupata nafasi ya kuweza kutoka kwenye kijiji cha K1 na kwenda kujisogeza kwenye kijiji cha G1, ambapo ni vijiji viwili jirani sana ambavyo vimeweza kutenganishwa na barabara moja kuu inayojielekeza kwenye sensa, aidha kwenye kituo cha uhakiki kinachopatikana kwenye kambi hiyo ya Nyarugusu. Okay. Bimdada huyo Rechopia baada ya kuingia kwenye kijiji hicho, Rechopia bana alikuwa tayari ana mtoto pale. Sawa? Baada ya hapo Rechopia aliendelea kuteka vijana tofauti tofauti kisa muonekano wake. Siku ya leo nikisema ya kwamba dada Rechopia, aidha nikisikia mtu anasema ya kwamba dada Rechopia hana muonekano wowote wa kuvutia, atakuwa anadanganya. Miongoni mwa vitu vinavyotengeneza muonekano wa mtu, sawa, ili mtu aweze kuja kuonekana ya kwamba ni mzuri, aidha anavutia, ni vitu vitatu kwa mwanamke vinavyotengeneza uso. Sawa, cha kwanza, ukibarikiwa macho mazuri, pua nzuri, mdomo, vitu hivyo vina uwezo wa kuja kusababisha wewe ukawa mwanamke mzuri. Kati ya vitu vitatu, ukiwa na vyote vitatu, utapendwa sana hadi utakosa amani ya maisha. Wanaume watakusumbua sana kisa muonekano wako. Ukiwa na viwili pia utapendwa, lakini utapendwa kwa kiasi. Na ukijaliwa kitu kimoja bana, hey, utapendwa kidogo na utavutiwa kidogo. Ina maana kwamba utawavutia vijana kidogo tu sana. Wengi watakuwa na masababu sababu nini. Kizingatia kwamba dada Rechopia tokea zamani hakuwa mchafu, alianza kujisafisha tokea zamani sana. Alianza kupiga mapoze nene nene na kuanza kujua ya kwamba muonekano wake utazidi kuwa mzuri kisa pale anapoendelea kujisafisha. Big up sana kwake. Dada Rechopia ni mwanamke mwenye muonekano wake na anavutia. Ukiangalia maumbile yake pia ni mwanamke ambaye kwa kile kinachoonekana ni mwanamke ambaye ana mwili wa kuvutia. Sawa? Kwa sababu si mnene, si mwembamba, si mrefu, si mfupi. Tabasamu analijua, kununa ni kama vile deni kwake. Sawa? Lakini baada ya kuingia kwenye masuala ya sanaa, dada Rechopia aliweza kupiga nyimbo tofauti tofauti ambazo leo hii tunaenda kupiga baadhi ya nyimbo ambazo dada Rechopia aliweza kushirikishwa, ikiwemo hii hapa.
Nikupe zile pigo za mbele,
Moyo wangu teteme teteme, au nikupe zile chuma tembele.
Tekenya tekenya, my baby ukinitomasa. Wani tekenya tekenya, my baby ukinitomasa. Wani tekenya tekenya, my baby ukinitomasa. Tekenya tekenya, my baby ukinitomasa.
Rechopia. Today, I wanna see you so low, never see kwenye bed. Wacha tufanye mambo tujiki, eh. Penzi letu baby la wawili wili, ah. Chunga dadi usijenipa mbili mbili, kukosea aiombi kisirani, baby nikoleze.
Ya, kwenye wimbo huu wa Tekenya bana ni wimbo ambao umefanya vizuri sana. Ni wimbo ambao kundi la Dragon Music linalopatikana pale kwenye kambi ya wakimbizi ya Nyarugusu liliweza kumuona mwanamke Rechopia anafaa sana kuweza kushirikishwa kwenye wimbo huu unaoitwa kwa jina la Tekenya. Ukiweza kuutafuta YouTube utaupata, ni wimbo mzuri sana ambao dada Rechopia aliweza kuutendea haki. Ukiachilia wimbo ambao pia aliweza kupiga na Follow Bugatti, baada ya kufika tena hapa nchini Marekani aliweza kuja kuwa video vixen kwenye ngoma ya Gaspar. Sawa? Okay. Dada Rechopia bana ni mwanamke ambaye hakufanikiwa kuzaa na mwanaume mmoja kama inavyosadikika hapo. Ya, hakufanikiwa kuzaa na mwanaume mmoja kama vile ambavyo inavyosema historia yake.
Hatupo hapa kukwambia alizaa na nani, alizaa na nani, lakini tunajua ya kwamba dada Rechopia aliwahi kuwa mke wa mtu, na hata safari yake ya kutoka Afrika kuja pa Marekani alishindikizwa pia na mme wake ambaye alikuwa ameshikilia watoto wawili kononi. Mme aliweza kuhojiwa na kusema ya kwamba nachokiangalia sana kwenye safari ya mzazi mwenzangu, naangalia aweze sana kuwalinda wanangu, kwa sababu hatupo naye tena pamoja, lakini watoto ni wa kwangu. Kwa hivyo ni maneno ambayo dada Rechopia aliweza kusikia yakiongelewa na mzazi mwenzie. Sasa dada Rechopia baada ya kufika hapa mjini sasa, oya jamani, kufika hapa Marekani dada Rechopia ni mengi sana ambayo ameshayafanya. Sawa, kabla hajafika hapa aliwahi kuhojiwa na TV ya Alexander, aliwahi kusema ya kwamba afikapo nchini Marekani dada Rechopia atajihusisha sana na kazi na wala hatajihusisha na masuala mengine, kisa kule Marekani anaenda kutafuta na familia pia, baadhi ya ndugu wamebaki Afrika. Sawa. Dada Rechopia baada ya kufika hapa sasa Marekani, ni kazi gani ambayo dada Rechopia aliweza kusema ya kwamba atakuja kuifanya, au ndo hii ambayo tunaenda kuiona sasa hivi? Dada Rechopia baada ya kufika hapa nchini Marekani aliweza kujiunga na baadhi ya mitandao ya kijamii ambayo kila mtu akitoka Afrika anapenda sana kuitumia. Mtandao wa kwanza sisi wote tukitoka huko, kwa sababu sisi wote tulitoka huko tunatumia simu kubwa, na dada Rechopia pia alitoka huko akiwa anatumia simu kubwa sana. Kwa hivyo baada ya kufika hapa aliweza kuchukua simu na kuweza kufungua mtandao wa WhatsApp ili aweze kuanza kuwasiliana na ndugu jamaa na marafiki na baadhi ya wasanii wenzie ambao aliweza kuwaacha Afrika na wengine ambao amewakuta hapa. Pia dada Rechopia hakuishia tu hapo, aliweza pia kufungua Instagram kwa ajili ya kuweza kuonesha kazi gani anayoifanya na yeye ni nani na anatakiwa kuchukuliwaje hapa nchini Marekani. Mbali na hivyo tena, dada Rechopia aliweza kupata fununu ya kwamba hapa Marekani mtandao wa TikTok ni mtandao ambao unampeleka mtu viral sana. Kwa hivyo dada Rechopia alichukua nafasi ya kuweza kuteka mitandao yote hiyo ya kijamii. Na baada ya kuteka mitandao yote hiyo ya kijamii, dada Rechopia bana ni mwanamke ambaye aliweza kuchukuliwa tena na nafasi nyingine ya kuweza kupiga ngoma na Gaspar. Sawa? Aliweza kupiga ngoma na Gaspar, na baada ya kupiga ngoma na Gaspar, dada Rechopia pia jina lake liliendelea kwenda viral kuzidi hata vile ambavyo watu wengi walikuwa wanamfanana, aidha watu wengi walivyokuwa wanamfahamu. Sikiliza ngoma hiyo ambayo alifanya na Gaspar. Sawa?
Anyhow, kill them as us as we dey walk for street. Baby, your body, my only fire, fire. These people must respect. Fire, fire.
Na baada ya ngoma hii dada Recho kufanya na Gaspar, hapa ndipo jina la Recho lilianza sasa kuja kusikika hapa nchini Marekani, ambapo aliweza kuzima wasichana wengi ambao walitangulia wanajulikana kidogo hapa Marekani na nje ya Marekani, akiwemo dada fulani ambaye anaitwa Madonna. Madonna ni bimdada ambaye aliweza kuzusha sana, aidha aliweza kupaza sauti yake kwa ajili ya kumtumia Pamela Queen vijembe na kusema ya kwamba wimbo wa Changara ni wimbo ambao yeye angeufanyia kazi, lakini Pamela hakuweza kufanya kazi vizuri pale. Pia aliweza pia kumzima pia hata Pamela pia. Hadi Pamela aliweza kufanyiwa interview akasema kwamba huyo Rechopia mbona mimi nashindwa hata kumfahamu, ana kazi gani ngumu aidha ana kazi gani nzuri ambayo ameifanya. Mimi Pamela siwezi nikazidi kuongea na watoto wadogo, hao ni watoto na nitaenda kuwaonesha moto ambao nitauwasha hapa nchini Marekani, kizingatiwa kwamba mimi sikuja Marekani kishamba kishamba. Hayo ni maneno ambayo aliongea Pamela. Kwa hivyo dada Rechopia sasa aliweza kujikita kwenye story ambazo zilianza kumchanganya na kumpatia umaarufu. Izingatiwe ya kwamba ufikapo sehemu ya ugenini, hebu jifunze kwanza tabia ya wale wenyeji. Waulize wenyeji mnaishije hapa. Haiza angalia namna gani ya kujifunza ni hali gani unayoweza kuishi ili uweze kujitengenezea jina lako kuwa nzuri. Lakini dada Rechopia hakuweza kuangalia hilo. Dada Rechopia aliweza kutrend na uzushi unaosema ya kwamba anatoka na Gaspar. Walio wengi waliweza kumtumia vijembe na kusema ya kwamba hivi wewe hauoni kama miaka imeenda na unaenda kutoka na mtoto mdogo? Hatujui Gaspar alizaliwa mwaka gani, lakini tunaangalia muonekano wa Gaspar na muonekano wa Rechopia. Rechopia ni bimdada alizaliwa tariki 2 mwezi wa kwanza 2001. Hatujui mwaka wa Gaspar, lakini walio wengi walianza kumuita Rechopia bimshangazi. Sasa story tulionayo leo ni kwamba dada Rechopia ameenda kuingia kwenye headline kwenye story gani? Dada Rechopia, story iliyotuleta mjini ni hii sasa.
Dada Rechopia kwenye mtandao wa Instagram ni ukimfuatilia alikuwa bimdada ambaye alikuwa anaweza kuyaachia mauno na kuweza kutoa caption nyingi nyingi na maneno mazito, yakiwemo maneno ya kuweza kusifia muonekano wake ndio unaotengeneza uzuri wake. Na pia anasema ya kwamba wapo wanaume wanamdadisi vibaya kwenye mitandao ya kijamii, lakini wanamfuata inbox na kuweza kumuomba sana aweze kuwakubalia kuwa nao. Kizingatiwa hapa juzi juzi kuna kaka mwingine aliweza kujipost na kuweza kusema ya kwamba aliweza kufanyiziwa interview na kaka Jambazi, akasema mimi nampenda sana Rechopia na nipo tayari kumnunulia gari, na kweli kijana akaweza kutuonesha aina ya gari ambayo yupo tayari kumnunulia Rechopia. Lakini Rechopia baada ya kuulizwa sasa akasema ya kwamba gari hiyo ipo, oh, mara nini mara nini. Tuachane na hilo. Sasa Rechopia kuna skendo ambayo imevuma, ni swala la yeye kujitupa utupu mtandaoni. Hili swala limeenda viral sana. Limeenda viral kwa nini? Lilianza picha, picha ndilo lilianza kwanza. Baada ya picha pakajitokeza sasa video. Kabla pajajitokeza video, Rechopia baada ya kuja kusikia hizo fununu aliweza kusema mwenyewe, akasikika anasema huyo mnayemuona, aiza huyo mnayemuona ninyi wote hapo ni mimi. Sawa? Hapo ndipo Rechopia aliongea, lakini baada ya video kamili kuja kutoka aliweza kukubali kwenye trailer, lakini baada ya full video akaweza kuja kukataa. Kwa nini akubali kwenye trailer, kwenye video aje kukataa? Hapo ndipo palipo swali la kwanza. Na baada ya hapo tena aliweza kuongea ya kwamba baada ya kuja kukataa kwenye video aliweza kuwaambia watu na amewaaminisha, na ningeomba mkae kwenye mkao wa kula kusubiri kuona tumbo na kitovu cha Rechopia. Mwenyewe ameweza kuandika akasema ya kwamba huyo mnayemuona hapo sio mimi. Acha niwaambieni, mimi Rechopia ni mama mwenye watoto watatu na watoto wangu wote niliweza kupita kwenye upasuaji. Na baada ya kupita kwenye upasuaji nitaenda kuwaonesha bayana ili muweze kulinganisha tumbo langu lililoweza kupitishwa kwenye upasuaji na tumbo la huyo bimdada mnayemsema aidha mnayemfananisha kuwa ni mimi. Hayo ni maneno ambayo tunayanukuu aloyaongea Rechopia. Sawa? Okay. Sasa swali kubwa ni hivi, kwa nini akubali trailer? Kwa nini aje kukataa video? Hapo ndipo palipo swali. Media nyingi zimeanza kumwomba msamaha, zimeanza kusema kwamba oh, 1 2 3. Hakuna sababu ya media kukataa alichokiongea mtu. Neno muhimu la kwanza ndilo linalokuaga linajenga tairo ya filamu. Neno la kwanza ndilo linalojenga uhalisia wa kitu. Rechopia pale alipoweza kukubali, ndipo hata na mimi nashikilia hilo hilo. Sitokuja kujali kuangalia ya kwamba oh, huyu ni mfananishe 1 2 3 hadi siku ambayo Rechopia ataonesha kitovu, na mtakiona hapa kwenye BG Online TV. Ukiwa na comment yoyote ya kuweza comment kwa ajili ya hili swala la Rechopia nini 1 2 3, basi tungeomba uweze kucomment hapo ili tuweze kujua wewe umesemaje kuhusiana na yale unaendelea kuyasikia kwa dada Rechopia. Sawa, tukiachana na hilo, tumeweza kufanya mahojiano fulani, aliweza kuhojiwa dada fulani ambaye anaitwa Mange Kimambi. Sawa, anaitwa Mange Kimambi wa Kempu, lugha nyingine anajiita Chimama. Ni bimdada ambaye anaishi hapa nchini Marekani. Aliweza kufanyiziwa interview na moja TV pendwa sana ambaye inaitwa HMG. Hiyo TV iliweza kumfanyizia interview, wakaweza kumuuliza kuhusiana na skendo za Rechopia. Mange Kimambi au Chimama alisema ya kwamba Rechopia anayoyaongea asije kuweka watu kuwa watoto wadogo. Sawa, ni kweli huyo mnayemuona na mimi Mange wa Kimambi au mimi Chimama nasema huyo sio Rechopia, na ndio maana bado sijaweza kumposti kwenye Instagram yangu au kwenye TikTok yangu, lakini kutokana na maneno yake mwenye D2 Plus ndiye atakayefuatilia hili. Kweli huyu tunayemuona sio Rechopia, lakini kuna video zake za Rechopia ambazo bado hazijatoka, na ndio maana alihisi ya kwamba zile alizozirekodi ndo zimetoka, lakini baada ya kuja kuangalia akaja kuona sio yeye, ni video za jirani ndo zimeanza, za kwake zinafuata nyuma. Haya ni maneno aliyoongea Mange Kimambi au Chimama, anaishi hapa nchini Marekani. Sawa, wewe una maoni gani kuhusiana na hili? Endelea kukaa nasi, endelea kufuatilia BG Online TV. Ulikuwa nami Nicholas the Great, tajiri wa mikosi, maskini wa bahati. Wengi wao wanapenda kuniita mshamba wa lugha za kigeni. Niko hapa kukupasha usiyoyajua na kukufikishia taarifa ambayo iliweza kupita na wewe ulikuwepo mbali, kama ulikuwepo wapi wapi wapi, lakini hapa BG Online TV tupo tayari kukusogezea maisha ya wasanii na maisha ya watu kibao ambao wapo hapa nchini Marekani na wanafanya mambo yasiyokuwa ya kweli. Sawa? Pia tutaenda kuzungumzia mambo mengine siku nyingine, ila ungana nasi mwanzo hadi mwisho. Kama ilikuwa mara yako ya kwanza kutembelea BG Online TV, tungekuomba uweze kusubscribe YouTube channel yetu kwa ajili ya uwe mwanafamilia, na usikose kushare utamu wetu Usikose kushare taarifa zetu na kuweza kucomment hapo. Maoni yako ndiyo nguvu yetu. Hii ni BG Online TV, fahari yetu ni yetu sote pia. Asante.